Hapa hadithi yake Clara Momanyi, Mapambazuko ya Machweo, na baadaye vile vile tutakuwa tukiangazia hadithi nyingine, Yusuf Shoka, Mzimu wa Kipwerere, na tutakuwa tukiangazia ni maswali yepi ambayo tuyatarajia, baadhi tu ya maswali na ni jinsi ipi mtazamaji unapaswa basi kukabiliana na maswali haya, na ni swali ambalo mtazamaji tutakuwa tukilizamia kwa undani.
Naam.
Baadhi ya maswali ambayo yataulizwa utajibu vipi mtazamaji? Mwalimu, naomba uchukulie pale kwenye swali hili la Mapambazuko ya Machweo.
Naam. Naam.
Naam.
Asante sana. Labda nitamwomba mwelekezi aturushie swali kwenye kiwango ndiposa wanafunzi vile vile pia waweze kwenda nasi kwa pamoja. Na ulivyosema ni kwamba tutakuwa tunazungumzia hadithi mbili kuu, Mapambazuko ya Machweo yenyewe.
Naam.
Sasa unajua kitabu kinaitwa Mapambazuko ya Machweo, na lakini sasa kuna hadithi sasa ya Mapambazuko ya Machweo, naam, hadithi ya tatu.
Mapambazuko ya Machweo. Kwa hivyo kuna hadithi ya Mapambazuko ya Machweo. Naam.
Kwa sababu tunasema Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Sasa hiyo hadithi ya tatu sasa, Mapambazuko ya Machweo, kuna utaini wake, kuna swali moja pale tutazungumzia, kisha swali la pili pale kutakuwa na swali la Mzimu wa Kipwerere. Kwa kawaida bili ni kwamba utaini wa karatasi, aidha swali litakuja swali lazima. Kuna sehemu zile tano tunajua kila wakati kuna sehemu tano katika fasihi. Aidha kuna ushairi, fasihi simulizi, hadithi fupi, kuna riwaya, alafu kisha kuna tamthilia. Sasa wakichukua sehemu moja wataini kama swali lazima, basi swali litakuwa ni swali moja tu.
Swali moja tu.
Kwa hivyo itakuwa ni lazima. Ukijibu yale maswali mengine ni lazima. Kwa mfano nadhani mwelekezi amewajibika, na unaona karatasi imejitokeza kwa njia safi, kwa hivyo kila mtu anaweza akaona.
Naam.
Kama kwa mfano sasa leo hii sehemu ni ya ba. Sasa wewe kama ni sehemu ya ba, maswali ni mangapi? Ni mawili. Na ukiangalia pale kuna DW Lutomia na Fabian Muthama Wah ni wahariri, kazi ni Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine.
Mawili tu.
Jibu swali la pili au tatu. Kwa hivyo kama ni mtihani, utaangalia yale maswali mawili. Ukiwa umeamua kwamba utafanya sehemu hii ya hadithi fupi, basi angalia yale maswali mawili ambayo yametainiwa, kisha ujiulize ni swali lipi ambalo utalifanya, ambalo naam, na swali ambalo unachagua ni swali ambalo lina ujepesi, unaweza ukalifanya kwa urahisi bila kusumbuliwa ama bila kuwa na hatihati hapa na pale.
Kati ya hayo maswali mawili.
Kuna baadhi ya wanafunzi huwa wanaangalia swali alafu wanaona swali la kwanza peke yake na ni alama 4, alafu anasema hii swali ni kama naweza lifanya. Ndio anapata alama 4 zile zote za kwanza, lakini umepata alama 4 na swali ni moja ndio, lakini kuna tu sehemu tudogo tudogo pale katika swali ambalo unarejelea, na hayo maswali ambayo umepewa pale, kuna swali ambalo lina alama zaidi ya 4.
Naam.
Sasa wewe umeangalia swali ambalo lina alama chache sana na ukasema kwamba mimi nitakufa na hili swali, lakini hujaangalia ukipata alama 4 bado 16, kwa sababu swali lina alama 20. Swali ambalo linafuata unapata tu alama 1.
Alama moja.
Swali ambalo linafuata la tatu tena alama 2. Sasa 2, 1 na 4 ni 7.
7. Naam.
Sasa unapata mwisho wa siku unachemsha. Angalia uwezo wako wa kujibu yale maswali yote bila utata, jambo la kwanza. Na iwapo maswali yote yana utata, pengine angalia katika haya maswali yote ni lipi unaweza ukajaribu, kwa mfano. Na ukipata ambao unaweza ukajaribu, sasa angalia pia zile jumla ya alama ambazo umepewa, kwamba kati ya 20 nikipata kama 15 juu ya 20, hata kama maswali yote yalikuwa yananichachawiza, na nyingine nipata alama 10, utachukua gani kati ya hayo mawili? Utachukua ile swali ambalo unaweza kupata alama ngapi? 15 juu ya 20. Kwa hivyo uteuzi wa maswali pia vile vile huumiza wanafunzi.
20. Naam.
Sasa katika swali hili la ambalo tunaangazia katika Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine, mzimu, kunradhi, Mapambazuko ya Machweo, mwelekezi kama atatupatia swali kisha tu naam.
Naam, swali
Swali linasema, Profesa Clara Momanyi, Mapambazuko ya Machweo, kwa kweli asiye na tumaini hufikiria kuwa jua hutua asubuhi. Mimi nimekuwa na tumaini katika aushi yangu yote. Ingawa nimefika magharibi ya maisha yangu, sudi hii imenipa tumaini la mapambazuko mapya maishani. Alafu amekueleza maneno fulani pale, nahisi kwamba jua la asubuhi limeniangazia miale ya matumaini mapya, hata kama machuo yako karibu.
Nimeiangazia.
Kwa hivyo tayari unaangalia sehemu ile. Swali la kwanza linaweza kuwa aidha muktadha dondo au si lazima. Kama unaona kama swali hili tumeanza na nini? Eleza umuhimu wa anayerejelewa katika kukuza hadithi Mapambazuko ya Machweo.
Anayerejelewa.
Sasa hujaulizwa dondoo, lakini umeulizwa ueleze umuhimu wa huyu mtu ambaye anarejelewa na kauli hii. Kwa kweli asiye na tumaini hufikiria kuwa jua hutua asubuhi. Sasa swali la jiulize ni je, ni nani alisema maneno haya?
Au maneno haya kama ni ya msimulizi anarejelea nani haswa? Hii kauli ambayo imenukuliwa hapa ni kauli ya mhusika mmoja katika Mapambazuko ya Machweo, anaitwa Mzee Makucha. Nakumbuka tukifanya hadithi hii, swala la migodi, Mzee Makutu ambaye alikuwa amezeeka na kazi yake ni kustarehe na vijana. Ndio hadithi ambayo tunarejelea sasa leo hii. Sasa hadithi hii ya Mapambazuko ya Machweo, wahusika wakuu ni wawili, kuna Bwana Makutwa na kuna Bwana Makucha. Bwana Makutwa ni yule ambaye alikuwa anafanya kazi katika shirika la kunradhi, alikuwa anafanya kazi kama waziri akastaafu. Kisha Makucha naye alikuwa anafanya kazi katika shirika la reli akastaafishwa kabla ya muda wake kustaafu kufika kwa sababu ya matatizo ambayo alikuwa anakumba shirika hili la reli.
Kufika.
Na nilikuwa naambia watu kwamba kuna baadhi ya mashirika ambayo yalikuwa yana pesa sana pale nyuma. Tunajua sisi wote, mtu kama angekwambia kwamba yeye anafanya kazi posta, anafanya kazi katika reli, au ni watu ambao miaka kama 50 iliyopita, naam, watu ni watu ambao ukiangalia familia zao na mahali ambapo wanatoka walikuwa wanaheshimiwa.
Ama kiwanda cha miwa wakati ule
Mtu akwambia kwamba mimi baba yangu anafanya kazi katika shirika la posta, ungemheshimu sana huyo jamaa. Sasa shirika la posta sasa hivi lipo, lakini halitumiki sana.
alitumiki sana
Naam, reli pia nimeenda chini kidogo, labda pengine reli ambayo tunazungumzia sasa hivi ni mpya hii ya standard gauge, naam, ambayo sasa hivi ndio inaanza kuwa, lakini sasa reli ambayo ilikuwa pale nyuma haipo.
SGR
Sasa kuna muda fulani matatizo yalikumba shirika la reli, huyu jamaa akastaafu, ile tunaita compulsory leave. Unatumwa nyumbani, unaambiwa kazi haiwezi, jamani, tunaomba tuchuje wafanyikazi kidogo, tumeshikika. Kwa hivyo akawa amepoteza kazi. Kupoteza kazi, akarudi nyumbani, akaanza biashara kuchuuza vitu vitafunio pale barabarani, yeye na mkewe. Na mkewe akawa anauza vitafunio vile vile, lakini sasa yeye alikuwa anauza mahamri kwenye veranda ya nyumba. Yeye akienda katika barabara pale kuuza vitafunio vyake kashata, huyu anauza kwenye veranda ya nyumba, ndiposa wapate namna ya kujikimu. Alikuwa na msichana fulani vile vile ambaye alitoroshwa akaenda ughaibuni kuolewa. Kwa hivyo mzee alikuwa na matatizo mengi sana, lakini rafiki yake wa karibu alianza biashara chafu, biashara ya kuchimba migodi, anatumikisha watoto ili apate riziki kila siku na atajirike. Na ndiposa hadithi hii ilianza pale, tukaangalia kulikuwa na mandhari ya migodini na kadhalika. Kufikia sasa tunavyozungumza, dondoo ambayo tunarejelea imenukuliwa katika aya ya mwisho kwenye hadithi.
hadithi.
Na hii ni baada ya jamaa mmoja pale kijijini ambaye alikuwa ni tajiri kuenda katika nyumba ama boma la kina Makucha na kumkabidhi hundi, kwa maana kwamba alikuwa anampongeza, anampa zawadi kwa kazi aliyofanya ya kufichua uozo uliokuwa ukitekelezwa na nani? Bwana Makutwa. Sasa baada ya kupewa ile zawadi ndiye akawa anasema hayo maneno. Kwa hivyo anayerejelewa na kauli ile ni mzee Makucha. Kwa hivyo wanataka utuambie, eleza umuhimu anayerejelea katika hadithi, kukuza hadithi.
Kwa hivyo ni umuhimu wa mzee
Kwa hivyo umuhimu wa mzee Makucha katika kukuza hadithi Mapambazuko ya Machweo. Mtazamaji asisahau kwamba Mapambazuko ya Machweo hapa sasa tunarejelea hadithi yenyewe, si kitabu. Kumbuka, unajua kuna watu wanachanganyika. Kitabu kinaitwa Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Kumaanisha kuna hadithi ndani ya Mapambazuko ya Machweo inaitwa nini? Mapambazuko ya Machweo. Sasa tunarejelea hadithi yenyewe sasa, Clara Momanyi, Mapambazuko ya Machweo, na mhusika tumesema ni nani hapa?
macho
Makucha. Sasa wamesema waeleza umuhimu wanarejelewa katika kukuza hadithi ya Mapambazuko ya Machweo. Kwa hivyo ni kama kuulizwa umuhimu wa Makucha. Bili wanafunzi wanisikize na wanielewe vizuri. Wakati unaangazia umuhimu wa mhusika, kuna baadhi ya majibu ambayo tunatarajia utupatie. Hawezi ukatupatia majibu ambayo unafikiria kwamba ni majibu kutoka kwako. Kuna majibu ambayo unapaswa kutupatia, na majibu ni 6 peke yake. 6 peke yake. Hilo swali likitainiwa alama nyingi ni 6. Lakini mara nyingi ni 5, 4, ikienda sana ni 6, haiwezi pita 6, na majibu ni 6 tu. Na hauwezi ukajirudia. Mhusika yoyote, na si katika Mapambazuko ya Machweo peke yake, mhusika yoyote atakuza maudhui. Kwa hivyo ukizungumzia kipengele cha maudhui, usijirudie tena useme maudhui mengine, utakuwa umekamilisha. Zungumzia kwamba anakuza wahusika wengine. Mhusika yoyote atakuza wahusika wengine.
wahusika wengine,
Au mara nyingi haswa ni kutoa sifa zao na kuchimuza sifa zao. Mhusika yoyote atakuza anwani ya kitabu. Kama kitabu hiki ni Mapambazuko ya Machweo hadithi. Kwa hivyo huyo Makucha tutaangalia anakuza vipi anwani Mapambazuko ya Machweo.
anwani
Mhusika yoyote ataonyesha dhamira ya mwandishi. Kwa sababu mwandishi hutumia wahusika kueleza kazi yake ya fasihi.
Hauwezi ukapitisha ujumbe bila mhusika kama mwandishi, na hauwezi ukaandika kitabu bila dhamira malengo.
Husika.
Nikichukua hadithi fulani, nina dhamira na ninadhamiria kuonyesha kitu fulani. Kitu kingine ambacho tunafaa kuzungumzia ni funzo ambalo tunapata kutokana na huyu mhusika. Kila mhusika atapitisha funzo fulani. Lazima kuna kitu fulani ambacho utajua kuhusu huyu mhusika. Na mwisho kabisa, mhusika yoyote anaendeleza ploti. Na ploti tulisema ni jumla ya matukio katika kazi ya fasihi.
Fasihi, naam.
Usiseme kwamba ploti ni shamba sehemu fulani umetengewa ya kujenga. Ploti ni jumla ya matukio katika kazi ya fasihi, plot development katika Kiingereza. Sasa ploti walitohoa tu kwenye masuala ya fasihi kwamba literature in English walichukua plot development ile katika Kiingereza wakaiweka kwenye Kiswahili, kwa sababu mwisho wa siku fasihi ya Kiswahili ni sawa na fasihi ya Kiingereza.
Kiingereza.
Tofauti ni nini? Ni lugha. Na ndio maana kuna baadhi ya vipengele ambavyo vimeletwa sana miaka 10 ambayo imepita, hivi vipengele havikuwa, lakini sasa hivi tunapozungumza vimehusishwa kwenye kazi ya fasihi na vinatahiniwa. Kwa hivyo kama ni kujibu hilo swali, wanataka umuhimu wa mhusika huyu ambaye ni Makucha. Utaanza kwa kuandika swali, lazima uandike swali. Swali lilikuwa swali la pili. Kwa hivyo utaandika swali la pili ni A. Kwa hivyo utaandika pale swali la pili A na utuambie swali la pili A linasema nini? Umuhimu wa mhusika. Na mhusika yupi tunazungumzia? Makucha. Kwa hivyo utaandikia umuhimu wa Makucha katika kuendeleza hadithi Mapambazuko ya Machweo.
Hadithi.
Kisha unaanza kuandika hoja. Hoja tumeshakuambia vitu ambavyo unafaa kuandika. Kwa hivyo iwapo utaamua kwamba hoja yako ya kwanza ni kujenga maudhui, utaandika Makucha anaendeleza maudhui ya. Kwa hivyo chagua maudhui ambayo unataka kuzungumzia. Maudhui ni mengi, chagua tu moja. Sisi walimu tunajua maudhui ambayo yapo. Usiseme ati nikichukua haya maudhui na wasahishi hiyo itakuwaje? La hasha. Tumesoma vitabu, amradi umeandika maudhui ambayo yanajajiwa kwenye kitabu utapata. Shida ni uandike maudhui ambayo hayapo, tutakuangusha. Sasa usiseme kwamba tutajuaje kwamba jibu hili lipo sahihi.
Naam.
Tumesoma vitabu, tunajua chochote ambacho unaandika, alimradi unasema ukweli, utapewa alama.
Alama.
Kwa hivyo kwa mfano tu, Makucha anaeleza maudhui mengi. Kuna maudhui, anaendeleza maudhui ya ukosefu wa kazi na ajira. Kumbuka alifutwa kazi. Na baada ya kufutwa kazi akawa anang'ang'ana pale kijijini akihangaika kuuza vitafunio. Kwa hivyo inategemea utaeleza vipi. Kwa mfano ukisema Makucha, mzee Makucha anaendeleza maudhui ya ukosefu wa kazi, hilo ndio jibu. Fafanua zaidi. Kivipi? Useme kwamba baada ya kustaafishwa ama baada ya kufutwa kazi katika shirika la reli, anahangaika bila kazi, hali ambayo inasababisha yeye kutafuta namna ya kujikimu. Anaamua kuuza ama kuchuuza bidhaa ndogo ndogo barabarani. Utakuwa umeshaeleza, umekamilisha huo umuhimu, unapata alama moja.
Na hapo sasa ndio mwalimu, kuna kizaazaa kidogo kwa baadhi ya wanafunzi wakati ambapo ulikuwa unaorodhesha zile hoja sita kwa mfano ambazo pengine mnaangazia wakati ambapo swali kama hili mnaangazia, kuna wanafunzi ambao hawatatoa mfano kwenye kitabu, wataorodhesha tu maudhui, anaendeleza ploti kwenye kitabu, amemaliza, pengine
Naam. Naam. Mm. Mm, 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 mm. Amemaliza. Mm. Wahusika wengine umemaliza.
wahusika wengine anatumika kuwakuza wahusika wengine, udhihirisha ama dhamira na maudhui, anapata alama.
Kuendeleza dhamira. Hawezi akapata. Kwa sababu ni kama sasa umetumia silabasi. Silabasi ninasema kwamba uorodheshe hivyo vitu. Lakini katika kila kazi, kwa sababu kuna nguu za jadi pia.
Naam.
Hawa wahusika pia wanafanya hivyo vitu. Ukienda kwenye Bembea Maisha, wale wahusika bado wanafanya hivyo vitu.
Kila mhusika anafanya yale yale.
Sasa mahali ambapo wanapata sasa alama ni kutueleza hiki kitu kinajitokeza vipi. Huyu kafanyaje sasa? Tofauti na kitabu kingine, huyu alifanya nini? Lazima utaje mhusika na utueleze kinagaubaga alichofanya. Dhihirisha jibu lako, toa ithibati. Bila hivyo hamna alama ambayo utapata. Hoja ya pili tumesema kwamba unazungumzia kwamba anachimuza sifa. Lakini sasa unachagua sifa ambayo unataka kuzungumzia. Kama mimi sasa kwa mfano ningesema kwamba Makucha, mzee Makucha anachimuza sifa za Makutwa kama katili au kama mwenye dharau au kama mwenye ukiukaji wa haki za watoto ama binadamu. Lakini sasa angalia kwamba yeye gani inahusiana na yeye haswa. Kwenye kitabu tumeambiwa kuna sehemu fulani kwamba Bwana Makucha hakupenda namna ambavyo mzee Makutwa alikuwa akimpaka vumbi mbele ya mkewe ambaye alikuwa Bi Macheo. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba alikuwa anamuonyesha dharau, alikuwa anamkejeli na vile vile anamdhihaki.
mbele ya mkewe. Kwa hivyo sifa ambayo tulimpatia Bwana Makutwa ni kwamba Bwana Makutwa ni mwenye dharau. Mbona tuseme kwamba ni mwenye dharau? Ni mwenye dharau kwa sababu anamdharau nani? Bwana Makucha. Kwa hivyo bila Bwana Makucha sifa ya dharau haitafanya nini? Haitajitokeza. Ndio maana tunasema kwamba muhimu wa huyu mtu sasa anamjenga ama anamkuza huyo mhusika Makutwa kama mwenye dharau. Na unasema kwamba baada ya Bwana Makucha kufutwa kazi na kuanza kuchuuza bidhaa kando ya barabara, mzee Makutwa anamdhihaki na kumkejeli kwa kumwambia kwamba anaidhalilisha heshima yake. Sasa unajua sasa vitu ambavyo vinahusiana nao wahusika wawili ndio italeta hilo dhana kwamba yeye amemjenga, na amemjenga kwa njia gani? Kwa njia mbaya. Tatu, zungumzia ufaafu wa anwani, mapambazuko ya machweo. Mapambazuko tusema ni asubuhi, machweo ni magharibi. Kwa hiyo tukasema mapambazuko ya machweo ni kwamba wakati wako umepitwa na vitu fulani vinakutokea ukiwa kwenye uzee au machweo yako ya maisha au magharibi ya maisha. Sasa mhusika Makucha anakuza vipi anwani mapambazuko ya machweo? Anaikuza kwa njia nyingi sana. Baada ya kustaafishwa na kufutwa kazi, akawa amekosa kazi muda mrefu, anachuuza bidhaa vya kutafuna ovyo ovyo pale kando ya barabara. Mwisho wa siku tukimaliza hadithi, nakumbuka ni mzee anapewa hundi na tajiri fulani kwa kumpatia shukrani kwa vitu ambavyo alifanya. Tukiangalia katika mtandao tunapata kwamba hundi aliyopewa inamsaidia kubadilisha maisha yake. Kwa hivyo anapambazukiwa katika machweo yake kwa sababu ameteseka maisha yake yote, lakini mwisho akiwa mzee hivyo anapewa nini? Hundi ambayo ni pesa. Kwa hivyo anaendeleza anwani mapambazuko ya machweo, kwa sababu mzee Makucha baada ya kuteseka kwa muda mrefu hatimaye anapambazukiwa katika machweo yake kwa kupewa hundi na tajiri mmoja pale kijijini.
Machweo.
Ukisema hivyo utakuwa umedhihirisha kwamba anaendeleza anwani mapambazuko ya machweo. Kisha dhamira na lengo. Mwandishi alidhamiria vile vile nini? Kumbuka hawa watu walikuwa marafiki. Wakiwa marafiki, wakifanya kazi katika sehemu tofauti tofauti, walikuwa wakisaidiana. Tunaambiwa kwamba yule waziri alikuwa akimtumia kusafirisha vitu bure bila kulipa chochote, huyu akiwa anafanya kazi kwa shirika la reli. Lakini baada ya huyu jamaa kufutwa kazi, yeye alistaafu hata akapewa pesa zake za ustaafu. Hakumsaidia hata siku moja. Huo ni usaliti. Kwamba mzee Makutwa anamsaliti rafiki yake ambaye alikuwa wa karibu. Wewe huwezi kuwa Bili una matatizo, tumekaa na wewe, tumefanya kazi na wewe, tumejuana muda mrefu, alafu ukose kazi kesho, mimi nikupate barabarani ukiwa unachuuza vitu, mimi nifanye kazi ya kukucheka na kudhihaki nikikwambia ona huyu mtu hana kazi, unajiaibisha, mbona unachuuza maji?
Unauza hapa
Lakini tumbuka tumekuwa marafiki, tumefanya kazi na wewe, tumekuwa marafiki, unaona. Alafu sasa leo hii sasa mimi nakuangalia nikifanya nini? Nikikusimanga na kukudhihaki mbele ya watu, inamaanisha mimi ni msaliti. Kitu ambacho ningefanya pengine ningeonyesha kwamba usuba wetu ni wa kusaidiana, ningekusaidia. Waona? Kile ambacho nakula kidogo nikupe pia wewe ule, lakini si nikucheke. Kwa hivyo unaona pale kuna usaliti. Kwa hivyo mwandishi alidhamiria kuonyesha usaliti baina ya manini marafiki, lakini angeonyesha vipi? Kwa kuunda hii hadithi. Kivipi? Kutumia wahusika wawe marafiki, mmoja afanikiwe, mmoja akuwe na matatizo, huyu asimsaidie huyu mwingine. Ndio dhamira ya mwandishi. Kwa hivyo anachimuza dhamira ya mwandishi kivipi? Kupitia mhusika Makucha, mwandishi anaonyesha usaliti uliopo katika mahusiano.
Mahusiano. Naam.
Na unasema vipi? Mzee Makutwa anamsaliti rafiki yake Makucha kwa kumdhihaki licha kwamba alikuwa amekosa nini? Amekosa kazi. Ukisema hivyo utakuwa umeeleza. Kwa hivyo nimekupatia hoja kama nne na hatuwezi kupatia hoja zote. Wewe mwanafunzi pia wewe tumekuelekeza sasa. Hapa bidi waonaje jamani?
Tafuta hoja zaidi wanafunzi
Hoja ni sita tu, hata tafuti hoja, tushampatia hoja zote.
zote. Kwa hiyo ni mifano tu.
Nilibaki tu na tumedhibitisha ngapi? Nne. Yamesalia mangapi? Mawili. Wewe nawe kajukumike jamani. Katafuta hayo mengine mawili ambayo yafanya nini? Yamesalia. Tumekuelekeza, tumekuambia zungumzia hivyo vigezo ambavyo tufanya nini? Tumerejelea. Labda mwelekeza tupatie swali ambalo linafuata, kwa sababu tukikupa kila kitu na mwalimu wako jamani atakufanyia nini?
Swali la pili, na wewe mwenyewe utafanya nini jamani?
Na wewe mwenyewe pia vile vile utafanya nini pale darasani? Kwa hivyo swali ambalo linafuata, tambua vipengele vinne vya kimtindo katika dondo hili.
Darasani vya kimtindo katika dondo hili.
Na ningependa mwelekezi asitoe swali kwa sababu vipengele vya kimtindo vinapatikana pale. Kwa hivyo tutawaeleza wakiwa wanaviona ndio waelewe vipengele vya kimtindo vinakuja vipi.
Naam. Viona.
Vipengele vya kimtindo ni mbinu za uandishi.
Ajabu ni kwamba kuna mbinu zaidi ya 5 hapo. Lakini wanafunzi wengi ukiwaambia hapo hata alama 2 watang'ang'ana sana kutafuta vipengele vya kimtindo.
Na hapa ni alama 4.
Mimi ni alama 4, na mimi naona kama 6 ama 7 hivi. Hapo katika sehemu ndogo hiyo. Na ndio maana nilikuwa nakwambia kwamba mimi sipendi kufundisha vipengele vya kimtindo. Nafundisha vipengele vya kimtindo kiujumla, lakini katika kitabu sifundishi kwa sababu mara nyingi utaambiwa utambue vipengele vya kimtindo. Sasa akishajua, mwanafunzi akishajua kipengele cha kimtindo atatambua tu pale. Lakini kama hajui kipengele cha kimtindo hawezi akatambua, kwa sababu kila wakati unapewa sehemu tofauti na kipengele cha kimtindo kinachotokeza pale ni tofauti. Kwa hivyo kitu cha kimsingi ni uelewe maana ya kipengele cha kimtindo na vipengele hivyo ni vipi na vinasimamiwa kivipi.
Cha kimtindo. Naam.
Kwa hivyo ukianza pale, ukisema tu ukisoma sehemu ya kwanza, kwa kweli asiye na tumaini hufikiria kuwa jua hutua asubuhi.
Ufikiria kwa jua hutua asubuhi.
Tayari mtindo ipo hapo. Hicho ni kinaya. Ni kinaya kwa sababu jua haliwezi likatua asubuhi.
Kweli.
Jua linatua jioni.
Jioni.
Lakini amesema kwa kweli asiye na tumaini. Kwa hiyo inamaanisha kwamba mtu ambaye amekata matumaini, ametamauka, huwa anafikiria kwamba jua hutua asubuhi. Kwa hivyo yeye akiamka hivi anadhani kwamba mwisho wa siku umefika. Kwa hivyo wakati unajibu swali utasema utaandika nambari ya Kirumi ya kwanza na unasema kinaya, kisha unaweka kistari kifupi na unachukua hiyo hicho kinaya unaandika.
Kinaya.
Kinaya ni kipi? Kwa kweli asiye na tumaini hufikiria kuwa jua hutua asubuhi.
Kwa kweli ufikiria kwa jua hutua asubuhi.
Unapata alama moja. Hutua, sehemu ya pili pale anasema mimi nimekuwa na tumaini katika ushi yangu yote, hapa hamna chochote. Ingawa nimefikia magharibi ya maisha yangu, sudi hii imenipa tumaini la mapambazuko mapya maishani.
Imenipa tumaini maishani.
Pale pia kuna jazanda au stiari. Jazanda au stiari ni kama fumbo, kitu ambacho kinasimamia kitu kingine.
Naam.
Kuna maana tofauti. Ukisema kwamba sudi hii imenipa tumaini, hiyo sudi ni nini hasa wanarejelea? Kuna kitu fulani wanarejelea. Kwa hivyo pale kuna jazanda au sitiari. Na jazanda au sitiari ni nini? Ingawa nimefikia magharibi ya maisha yangu. Kwa hivyo unaanzia pale, usianzie kwa ingawa. Sudi hii imenipa tumaini la mapambazuko mapya maishani.
Maishani.
Kwa sababu hiyo sudi inasimamia kitu fulani. Sudi hii ambayo anarejelea ni ile zawadi ambayo alipewa. Ile zawadi ni hundi. Kwa hivyo sudi pale ni jazanda au sitiari. Lakini katika mtihani usiandike jazanda au, na kufundisha tu, lakini ni sawa.
Ni sawa.
Kwa hivyo chukua kimoja, usitumie yote mawili.
Kimoja.
Kwa hivyo kuna jazanda, sudi hii imenipa tumaini la mapambazuko mapya maishani. Ukiona popote kuna hiyo alama ya hisi, alama ya hisi imetumika kwa kazi ya fasihi, hii exclamation mark katika Kiingereza. Ukiona popote hiyo mbinu huwa ni nidaa. Ukiona tu kuna exclamation mark au alama ya hisi, jua ni nidaa. Kwa hivyo kuna mbinu nyingine ya uandishi inaitwa nidaa. Na nidaa utasema vipi?
Na.
Hata kama machuo yako karibu, na unaweka hiyo alama ya hisi, utakuwa umedhibitisha kwamba ni nidaa imetumika. Ukiangalia vizuri pale, nahisi kwamba jua la asubuhi limeniangazia miale ya matumaini mapya, hata kama machweo yako karibu. Kuna machweo na kuna asubuhi. Ni maneno ambayo yana kinyume. Asubuhi na machweo, machweo ni magharibi ama jioni. Kwa hivyo tulisema kwamba ukiona maneno ambayo yana kinyume, mbinu ambayo inarejelewa ni nini? Tanakuzi. Kwa hivyo kuna tanakuzi na unaandika wakati unaandika tanakuzi unaweka kistari kifupi, kisha utaandika pale asubuhi, kisha unaweka alama za dukuduku, kisha unaandika nini? Machweo. Mtu ambaye anasahihisha atajua tu umezungumzia asubuhi na machweo kama maneno ambayo ni kinyume.
Na machweo.
Two opposing words katika Kiingereza, tanakuzi. Kisha pale kuna nini pia? Kuna taswira.
Naam.
Kuna taswira, ukiangalia vizuri pale kuna taswira. Taswira na kuna aina za taswira. Wakati unajibu jibu la taswira, tafadhali eleza kinagaubaga aina ya taswira ambayo unarejelea. Ukiangalia pale taswira ni ipi? Taswira ipo pale kwa muktadha huu. Ukisema kwamba nahisi kwamba, taswira hisi. Nahisi, I am feeling. Tulisema kwamba taswira unaangalia nini? Zile sehemu tano za hisia za binadamu. Macho unaona, taswira oni. Kuna mnuso, mapua.
Naam.
Iwapo ulisikia harufu, ulinusa, taswira mnuso. Iwapo ulionja kitu fulani, chakula ulikula, ulionja, taswira muonjo. Iwapo mtu alikugusa ama kitu fulani kilikufanyikia ukahisi, taswira ni hisi.
Ukahisi. Naam. Hisi.
Kwa hivyo tayari washakupatia hata jibu, nahisi kwamba. Kwa hivyo kuna taswira hisi. Alafu unaweka kistari kifupi unasema nahisi kwamba jua la asubuhi limeniangazia miale.
Taswira oni. Jua la asubuhi likikuangazia miale unaona.
Unaona, naam.
Ona sasa, nimekupatia zaidi ya alama 6 na wanataka 4 peke yake. Unafaa ununue soda mtazamaji. Alafu swali la cha limesema eleza umuhimu wa mandhari ya migodi katika kukuza hadithi Mapambazuko ya Machweo. Eleza umuhimu wa mandhari ya migodi katika kukuza hadithi Mapambazuko ya Machweo.
Mapambazuko ya Machweo
Nadhani mwelekezi atatoa sasa swali, tuwaelekeze sasa wanafunzi hapo kwa sababu kuna matatizo hapo makubwa, matatizo yapo pale makubwa.
makubwa.
Mtazamaji, mandhari tumesema siku zote ni yale mazingira ambayo yanarejelewa. Sasa pale wametupeleka katika mazingira ya migodi. Napenda kutumia studio hii kila wakati, ni mara tatu natumia studio. Ukiambiwa eleza umuhimu wa mandhari ya studioni alipo Mwalimu Witkins na Billy katika kukuza kipindi Dawati la Lugha, unafaa urejelee kila kitu ambacho kinapatikana katika studio hii na useme kwamba kitu hiki kinaathiri vipi kipindi Dawati la Lugha.
La lugha, naam.
Kwa hivyo wakati unaambiwa eleza umuhimu wa mandhari, rejelea mandhari, kwa sababu wanakuwa wamekufunga katika kitabu kizima, wamekupeleka katika sehemu moja. Kwa mfano tu hapa tunazungumzia migodi. Katika hadithi hii Mapambazuko ya Machweo, migodi ambayo tunarejelea hapa ni sehemu ambapo watoto wadogo walikuwa wanatumikishwa. Bwana Makuto alikuwa anachukua watoto na vijana wale wa kuvuta gundi, wenye hawana kazi, wenye hawana makazi, anawapeleka pale, anawafungia katika hali ambayo haikuwa inafurahisha kabisa, tatanishi, wanapitia matatizo, wanafanya kazi pale usiku na mchana bila kulipwa. Malipo ambayo alikuwa anapewa ni malipo gani? Chakula peke yake na sehemu ya kulala. Sasa mandhari yale ya migodi yanaibua vitu vingi sana. Mandhari ya migodi yanaibua vitu vingi sana. Kupitia haya mandhari ni nini tunaweza tukajua? Utakuwa umejibu swali umuhimu wa mandhari. Lakini pia hapa mtazamaji, kuna vigezo vya kuzingatiwa. Vigezo vya ploti vishughulikiwe, usijirudie rudie sana. Mandhari yataibua maudhui. That environment will create theme. Yataibua maudhui tofauti tofauti. Hayo mandhari yatajenga wahusika, kwa sababu wahusika wanapatikana katika mandhari. Kama hapa studioni, haya mandhari yanamjenga mhusika Billy kama mwanahabari shupavu kwa mfano. Na wanasema kwamba licha ya kutokuwa mwalimu, lazima ueleze kwa nini unasema hivyo. Licha ya kutokuwa mwalimu, Billy anaendeleza kipindi Dawati la Lugha.
La lugha, naam.
Sasa unaona utakuwa umeeleza, umetuambia ni kweli kwamba haya mandhari, kwa sababu ni kupitia mandhari Billy watu wanajua kwamba unachambua vitabu.
Kweli.
Si kwingine, ni hapa katika haya mandhari. Kwa hivyo lazima urejelee vitu ambavyo vinafanyika katika mazingira yale. Na ndio maana tumesema kwamba mandhari yatajenga wahusika, mandhari yatajenga maudhui, mandhari yataendeleza ploti. Ploti ni jumla ya matukio. Tukitoa migodi katika muktadha huu, hatutapata maudhui ya ukiukaji wa haki za watoto, kwa sababu yale mandhari ndio yanaleta haya maudhui. Mtazamaji, mwandishi akibadilika kidogo aseme kwamba sasa hivi hataki kuzungumzia migodi katika kazi hii, afute hiyo sehemu ambayo ina migodi na kuhakikisha kwamba maudhui yatabadilika, kwa sababu ni migodi ile inaleta maudhui ya ukiukaji wa haki za kibinadamu na watoto, kwa sababu ni katika zile migodi ndiposa ndio tunapata Bwana Makutwa akiwa anatumikisha wale watoto. Kumaanisha kwamba iwapo tutatoa migodi, basi wale watoto hawatatumikishwa na ploti haitaendelezwa. Usuhuba uliopo na ukatili una uhasama unaoingia baina ya Makutwa na Makucha, kwa sababu mwisho wa siku unajua pia tunasema kwamba Bwana Makucha pia ni msaliti, japo alisaliti kwa njia nzuri, lakini pia ni msaliti. Yeye ndiye aliita polisi wakuja washike mzee wa miaka imeenda, mzee ambaye alikuwa waziri mstaafu, anatengeneza pesa, amekuja akashikwa kwa sababu ya jamaa fulani ambaye alienda kuleta polisi. Kwa hivyo kuna usaliti, lakini tunasema kwamba ule usuba uliokuwepo, migogoro, mandhari yataibua migogoro baina ya wahusika. Mgogoro uliopo baina ya mzee Makutwa na mzee Makucha unadhihirika wapi? Katika mandhari haya ya migodi. Kwa hivyo wakati unazungumzia ile swala, utaendelea, tutatumia tu ile mtindo ambao tulitumia katika umuhimu wa mhusika.
Mhusika.
Utasema kwamba mandhari haya ya migodi yanakuza mhusika Makutwa kama katili. Yule mzee ni katili. Na wanafafanua wanasema kwamba Watoto waliokuwa wakitumikishwa katika migodi walifanya kazi usiku na mchana bila kulipwa na katika mazingira magumu ama mazingira mazito, wakiwa wamesimamiwa na wale manyapara ambao walikuwa wakali na dhalimu. Kwa hivyo yale mandhari yanatusaidia kujua kwamba huyu mhusika ni nani, ni katili. Mandhari haya pia yanakuza maudhui ya ukiukaji wa haki za watoto. Na wanasema kwamba kupitia mandhari haya tunapata watoto wadogo wanaofanya kazi katika migodi ya Bwana Makutwa, licha ya kwamba wanafaa kuwa shuleni.
Shuleni
Alikuwa na watoto chini ya umri wa miaka 9 wanafanya kazi katika migodi pale, na wamesimamiwa na alikuwa amezingira migodi ile na ua, ukuta mrefu ambao unaleta nini usalama pale.
wanafanya kazi.
Ameweka walinda usalama manyapara ambao ni katili, wanawapiga na wanalazimishwa kufanya kazi. Kisha anawalipa na nini? Chakula na sehemu ya kulala peke yake. Hawapi chakula, hawapi pesa, hawatoki pale. Wanasema ukiingia pale hamna kutoka. Kwa hivyo ni mtu ambaye alikuwa anatumikisha watu, slavery katika Kiingereza. Na ni haya mandhari yamejenga hilo swala. Kwa hivyo mtazamaji, kama hutakuwa umeelewa hapo, basi sijui tutatafuta askofu na pia vile vile akusaidie, akuombee, labda tupate swali ambalo linafuata.
Akusaidie kuelewa. Sasa swali la mwisho
Swali la mwisho katika nadhani swali hilo la Mapambazuko ya Machweo, kisha tukimaliza tutakuwa tunaangazia swali la tatu sasa ambalo tutakuwa tunalirejelea muda mfupi kuanzia sasa.
naam. Naam. Swali la da
Swali la dal nasema, tathmini kwa hoja 7 namna ambavyo kauli iliyokolezwa inavyojitokeza katika hadithi Mapambazuko ya Machweo. Tathmini kwa hoja 7 namna ambavyo kauli iliyokolezwa, na kauli gani imekolezwa? Nahisi kwamba jua la asubuhi limeniangazia miale ya matumaini mapya hata kama machweo yako karibu.
nahisi kwa
Kwa hivyo anataka utuambie namna ambavyo kauli nahisi kwamba jua la asubuhi limeniangazia miale ya matumaini mapya hata kama machweo yako karibu imejitokeza. Sasa swali ni je, mbinu hii, kunradhi, sehemu hii ambayo imekolezwa inarejelea nini? Ukiangalia nahisi kwamba jua la asubuhi, kwa hivyo jua la asubuhi ni mapambazuko, limeniangazia miale ya matumaini mapya. Matumaini mapya, kuna mabadiliko hata katika machweo au iwapo machweo yako karibu, kumaanisha kwamba karibu siku zangu zinafika ukingoni.
Ukingoni, naam.
Na jua la asubuhi ni vitu ambavyo ungepata ukiwa bado wewe ni kijana.
Kijana.
Kwa hivyo mtazamaji, ajabu ni kwamba swali hili nataka uandike ufaafu wa anwani. Majibu ya ufaafu wa anwani ndio majibu ya kuandikwa hapa. Kwa hivyo mwanafunzi kama alifunza ufaafu wa anwani ambayo tulirejelea sana kiundani hapa, ufaafu wa anwani, yale majibu ya ufaafu wa anwani ndio unafaa kuandika pale. Na utaandika kwa njia gani? Nitakupatia kama 2 3 kwa sababu ya muda, alafu wewe mwenyewe utatafuta mengine.
Mengine, naam.
Chukua wahusika tofauti tofauti ambao wanapambazukiwa katika machweo yao, na mmoja wao ni nani? Ni Bwana Makucha. Kwa hivyo unaweza sema kwamba mustakabali wa Bwana Makucha unafikia ukingoni anapofutwa kazi katika shirika la reli. Hatimaye anatafuta njia mbadala ya kujikimu kimaisha na kuanza biashara. Kwa hivyo inamaanisha kwamba angaa jua linamwangazia miale katika machweo yake, kwamba alifutwa kazi ndio, akiwa bado anafanya kazi, akiwa bado ni mtu ambaye ana nguvu, lakini leo hii ni mzee, alistaafishwa kwa nguvu, hana chochote, aliamua kutafuta njia ya kujikimu.
Macho yake, naam.
Kwa hivyo hiyo njia ya kujikimu sasa ndio tunasema kwamba anapambazukiwa katika machweo yake. Unarudi unaangalia, alipewa hundi na tajiri mmoja baada ya kufichua ule uozo wa Bwana Makutwa. Kwa hivyo ile dhana ya yeye kupewa hundi, tunasema kwamba amepambazukiwa katika machweo yake. Ameishi auishi yake baada ya kufutwa kazi muda mrefu bila chochote na kuuza vitafunio. Mwisho wa siku Mungu anamuonekania katika uzee wake, anapewa hundi ambayo inabadilisha nini? Maisha yake. Mustakabali wa mzee Makutwa pia unazungumzia vile vile. Baada ya mzee Makutwa kustaafu, wanasema kwamba alishabikia uzee ambao hakufaa kuwa anashabikia, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ana heshima zake na amestaafu. Anaamua kuanza kujumuika na vijana wadogo wadogo na kuendesha gari lake lina Probox. Yeye wanasema kwamba anastaradhi katika ujana ambao umempita, kwamba yeye katika umri wake alipaswa kutafuta wazee wenzake Kushirikiana nao na kuzungumza kuhusu masuala ya ustaafu, lakini mara nyingi alijisheua na vijana wadogo wadogo.
Naam.
Kwa hivyo unaangalia kwamba ule muda aliopewa akiwa mdogo ama akiwa kijana umepitwa na wakati, lakini hajaacha tu ipitwe na wakati. Leo hii anashughulisha maisha yake na vijana wadogo wadogo ambao ni rika. Kwa hivyo kitabu wanasema kwamba ni rika la wajukuu wake, na ndio watu ambao wanafanya nini, anatembea nao. Kwa hivyo Mzee Makuta kunradhi, anaonekana kushabikia ujana uliompita akiwa katika uzee. Mapambazuko ya Machweo. Mtazamaji akifanya hivyo atakuwa amejibu hilo swali. Kwa hivyo jaribu uangalie namna ambavyo ufaafu anwani Mapambazuko ya Machweo unavyojitokeza katika kazi hii ya Mapambazuko ya Machweo. Nadhani tumemaliza hadithi hii ya Mapambazuko ya Machweo.
Kweli.
Tutarejelea sasa hadithi ya tatu ama swali la tatu ama hadithi ya pili kwa leo.
Ya swali
Tumesema tunazungumzia Mapambazuko ya Machweo na Mzimu wa Kipwerere. Kwa hivyo swali la tatu, mwelekezi atupatie swali la tatu, tuangalie swali la tatu tunazungumzia nini.
na
Yusuf Shoka, rafiki yako sana.
Shoka, mzimu wa Kipwene.
Rafiki yako sana, Mzimu wa Kipwerere, wajua ni hadithi ilikuwa inarejelea jamaa fulani hapa tulizungumzia. Akikiomba radhi kile kitawi cha mti kilichonasa kwenye kanzu yake ya rangi ya udongo iliyoficha kiwingu cha nongo kwa kukosa kuoshwa tangu ainunue. Maajabu. Unaona sasa pale tayari kuna nida. Nilikwambia ukiona tu alama ya hizi ni nida.
Nida.
Nikauacha mpambano ule kati ya mzimu na mwenye dhamana ya mzimu ambao sina shaka ulidumu hadi asubuhi pale wanakijiji walipofika kushuhudia siri nzito iliyomezwa na mzimu ule waliokuwa wakiogopa na kuamini kiasi cha kuabudu kwa unyenyekevu na uchaji uliotukuka. Swali la kwanza, eleza muktadha wa dondoo.
Wadondoo.
Swali la pili, fafanua umuhimu wa mandhari. Swali la mandhari nimejirudia tena.
Naam.
Fafanua umuhimu wa mandhari. Fafanua umuhimu wa mandhari katika dondoo hili, alama 4. Swali la tatu, fafanua mbinu nne za kimtindo katika dondoo hili, vipengele vya kimtindo.
Mbinu nne za kimtindo.
Maswali ni yale yale tu. Swali la da, na swali la da sasa mtazamaji iwe makini sana. Ni swali ambalo halitaki watu ambao hawapendi kufikiria. Onyesha jinsi itikadi ilivyomwezesha mwenye dhamana ya mzimu na wenzake. Kwa hivyo mwenye dhamana ya mzimu ni mtu fulani na ana watu wa karibu na yeye. Kwa hivyo nataka umrejelee huyo mtu na wenzake na kuwafanya wanakijiji.
Na wenzake
Kwa hivyo hawa watu, huyu mwenye mzimu wa dhamana na wenzake waliwafanya wanakijiji kuogopa na kuamini mzimu wa Kipwerere kiasi cha kuabudu kwa unyenyekevu na uchaji uliotukuka.
kuamini
Swali la kwanza lilisema nini? Eleza muktadha wa dondoo.
Dondoo. Naam.
Kumbuka huyu mtu ambaye anazungumza ni mhusika ambaye hayupo. Kuna mhusika fulani katika Mzimu wa Kipwerere ambaye hakuwepo moja kwa moja, alikuwa anasimulia hadithi. Na hata hapa tunapozungumza, akikiomba radhi kile kitawi cha mti, ni yeye bado anazungumza, huyu huyu mhusika. Kwa hivyo ukiangalia dondoo hili hapa, haya ni maneno ya msimulizi. Msimulizi ni baadhi, ni mmoja. Unajua kuna mwandishi na kuna msimulizi ambaye anaweza tumika kama katika kitabu hiki. Msimulizi si mwandishi. Kuna mtu ambaye anasimulia hiki kisa na ni msimulizi fulani, kwa sababu yeye pia anasema kwamba kuna muda fulani alipigwa na jamaa fulani kwa kupatikana akiwa amesimama na msichana.
Yaani mwandishi anatumia msimulizi.
Kwa hivyo ndio tunajua kwamba huyu msimulizi hana jina, lakini katika hadithi yote hii anasimulia hiki kisa moja kwa moja. Kwa hivyo hata hapa ni yeye anazungumza. Kwa hivyo haya ni maneno ya msimulizi. Msimulizi anarejelea nani? Msimulizi anarejelea Salihina. Salihina ni yule jamaa. Na unajua nilikwambia ni kinaya, ili jina lake ni kinaya kwa sababu Salihina ni mtu msalinifu, mtu ambaye amenyooka, ana tabia nzuri, ametukuka. Lakini yeye hakuwa hivyo. Tuliona kitu ambacho alifanya huyu Salihina. Kwa hivyo haya ni maneno ya msimulizi, msimulizi anarejelea Salihina. Alafu kitu kingine pia, zungumza walikuwa wapi? Msimulizi, Salihina na Bisho walikuwa katika Mzimu wa Kipwerere, walikuwa ndani ya msitu ule. Mzimu wa Kipwerere ulikuwa ni msitu fulani. Nne, utuambie nini ambacho kilikuwa kimetokea. Msimulizi alikuwa amemfumania Bisho na Salihina katika msitu ule wakiwa wanafanya nini? Wanashiriki ngono. Alikuwa amewapata. Kumbuka tumesema kwamba mzimu huu wa Kipwerere ulikuwa na mambo sana. Mara nyingi watu walikuwa, harufu ya sigara ilikuwa ikisikika Na vileo katika mzimu huu, lakini wangeambiwa kwamba ni shetani na mke wake anavuta nini? Sigara na kutumia nini? Vileo. Katika mzimu huu wa Kipwerere sauti zingesikika za mke na mke na mume, lakini bado wangeambiwa kwamba ukisikia watu wakizungumza usishangae sana, ni shetani na mkewe wanazungumza katika mzimu ule. Sasa unajua watu walikuwa wanaogopa hii sehemu
Kwamba shetani yupo pale na mkewe.
na wakaogopa kiasi cha kwamba walikuwa wanakiabudu kwa uchaji. Lakini kumbuka ni mbinu Bisho na mwenzake huyo ambaye ni Salihina walikuwa wanatumia ndiposa hiyo sehemu iwe siri. Hamna shetani pale katika mzimu. Mzimu huu wa Kipwerere watu walikuwa wanatumia kwa vitu ambavyo havistahili. Walikuwa wanauza dawa za kulevya pale ndani. Mzimu wa Kipwerere pale kulikuwa mpaka na kitanda ambacho walikuwa wakishiriki mapenzi Bisho pamoja na Salihina, japo kwamba Salihina alikuwa na nini na familia yake na ni mzee ambaye alikuwa anaheshimika, na Bisho alikuwa ni mtu ambaye ameolewa. Kuna muda Bisho akadanganya mmewe kwamba anaenda kumwona mtoto mgonjwa, na alivyotoka akaenda kwenye mzimu wa Kipwerere kukutana na mzinifu mwenzake, ndiposa wazini pale ndani. Na msimulizi kuna muda fulani alipata ujasiri, akaamua kuingia katika mzimu ajue ni kipi hasa kinafanyika pale ndani. Kwa hivyo msimulizi na ujasiri wake akaingia, na muda huu ndio aliwafumania sasa Bisho na Salihina wakiwa pale ndani.
Ndani.
Bisho alipomuona alishtuka akatoka mbio. Alipokuwa akikimbia akipiga mayowe, ndio kitawi fulani kikashika kanzu yake, akawa anapiga kelele akiomba msamaha. Na ndio maana tumesema kwamba mwelekeza turudishie, akikiomba radhi. Kwa hivyo kuna maneno yamewachwa. Ukiona dukuduku pale kuna maneno yamevaa nini? Yamewachwa.
Yameachwa.
Kuna maneno ambayo yalikuwa pale nyuma, lakini wamesema kwamba akikiomba radhi kile kitawi cha mti kilichonasa kwenye kanzu yake ya rangi ya udongo iliyoficha kiwingu cha nongo kwa kukosa kuoshwa tangu ainunue.
Kile kitawi cha,
Nikauacha mpambano. Nani ameuacha sasa? Msimulizi.
naam,
Yeye anacheka tu anasema anawacha sasa. Nikauacha mpambano ule kati ya mzimu na mwenye dhamana ya mzimu.
dhamana ya mzimu.
Sasa mwenye dhamana ya mzimu ni huyu Salihina. Yeye ndiye alikuwa custodian katika Kiingereza wa mzimu huu. Sasa huyu jamaa yeye kazi yake ilikuwa kwamba kila wakati anaambia watu kwamba mzimu ni sehemu ambayo ni takatifu, mzimu na masuala fulani, mzimu unafaa kuogopewa. Akafanya wanakijiji kuogopa mzimu wa Kipwerere kiasi cha kukiabudu kwa uchaji uliotukuka, kwamba wanasema mzimu wa Kipwerere ni sehemu ambapo unafaa kuwa makini nayo, na si ukweli. Alifanya hivyo ndiposa apate nafasi nzuri ya kufanya vitu vibaya vibaya, ikiwemo kuzini na vile vile kufanya nini, kulangua dawa za kulevya, na alikuwa anatumia wanawake.
Kulevya, naam,
Swali la pili lilisema fafanua umuhimu wa mandhari katika dondo hili. Mandhari hapa ni mandhari ya wapi? Fafanua umuhimu wa mandhari katika dondo hili. Dondo hili mandhari ni pale msituni. Kwa hivyo nataka mandhari ya wapi? Ya mzimu wa Kipwerere, ule msitu wa mzimu wa Kipwerere.
msituni.
Mandhari haya tumesema unarejelea vitu ambavyo unajua pale. Mandhari haya yatachimuza sifa za wahusika, yataonyesha unafiki wa nani? Wa Salihina. Haya mandhari bado yataonyesha mgogoro uliopo kati ya nani? Ya wana kijiji na Salihina kuhusu mzimu wa Kipwerere. Mandhari haya yatatoa sifa za wahusika, mandhari haya yatatoa dhamira ya mwandishi, mandhari haya vile vile yanaeleza ploti. Majibu ni yale yale. Lakini sasa katika maelezo unarejelea hadithi ambayo wanafanya nini? Unarejelea. Shida tu ni kwamba wanafunzi wakati mwingine huwa wapati kwamba wakati ushajua namna ya kujibu mandhari, ukishajua namna ya kujibu mandhari, basi mambo mengine yatafuata, kwa sababu mandhari ni yale yale. Katika studio hii nimesema kuna mandhari, kwenye vitabu kuna mandhari, katika ushairi kuna mandhari. Kwa hivyo mandhari, majibu ni yale yale. Utaendeleza wahusika, utaibua maudhui, utaonyesha ploti, dhamira mwandishi, migogoro katika kazi hii, na vile vile utaonyesha funzo ama kitu fulani ambacho tunapata kutokana na nini haya mazingira. Kwa hivyo swala hili la mandhari sitazungumzia sana kwa sababu nimeshazungumzia tayari katika Mapambazuko ya Machweo. Swala ambalo linafuata labda
Fafanua mbinu
fafanua mbinu nne za kimtindo katika dondo hili. Pia hili swali tumezungumzia mbinu.
tumezungumzia, naam.
Kama kawaida tunaenda tu pale na tunaanza kuangalia, tunarudi hapo, sasa tutakaa hapo kwa muda ndio watazamaji waone tunazungumzia nini. Makosa ya kwanza ambayo mwanafunzi atafanya, atasema kuna mdokezo, utaanguka. Hakuna mdokezo.
Wanafunzi huwa wanaona vitu vimewachwa pale dukuduku na wanasema ni mdokezo.
Mdokezo.
Mdokezo ni mbinu tu iwapo inakuja katikati ya kifungu, lakini ikija mwanzo na mwisho si mdokezo. Kwa hivyo nimekuibia siri. Ukisema mdokezo ni mbinu, hapo utaanguka. Hizo alama za dukuduku zingekuwa katikati huko, ingekuwa ni mdokezo, lakini ikija mwanzo na mwisho haiwezi kuwa mdokezo.
Mdokezo.
Mbili, umeona pale kuna alama ya hisi mbili, si ndio?
Naam.
Kwa hivyo tulisema alama ya hisi ukiona ni nini? Ni nida. Kwa hivyo utasema pale kuna nida na unachukua sehemu ambayo kuna alama hisi. Kama pale unaweza sema, unaweza chukua unachukua kama kuanzia wapi? Huwezi andika hizo sehemu zote, utakuwa unajirudia sana. Kiwingu cha nongo kwa kukosa kuoshwa tangu ainunue, na unaweka alama hisi, utakuwa umesema kwamba kuna nini? Kuna nida. Kuna tashihisi au uhaishaji. Wamepatia kiumbe fulani kitu fulani pale uhai, akikiomba radhi kile kitawi cha mti, ataombaje radhi kitawi cha mti?
Kitabu cha
Kitawi cha mti ni kitu tu, si mtu. Kwa hivyo hata hawezi akamsikiza. Kwa hivyo wamehaisha. Ni tashihisi, uhaishaji ama uishi, mbinu ya kuzungumzia kitu kana kwamba kina uhai.
kina uhai.
Alafu kuna taswira. Taswira ipo pale. Kuna taswira ambayo ni taswira gani? Kile kitawi cha mti kilichonasa kwenye kazo tuliona. Kwa hivyo taswira ipo pale. Utaona kwamba kitawi kimenasa. Hauwezi ukajua kitawi kimenasa kama hujafanya nini?
Hujakia.
Hujaona. Kwa hivyo kuna taswira oni pale. Kuna kejeli. Mbinu ya kejeli au dhihaka, stihizai pale ipo. Nikauacha. Ana kejeli, unajua yeye amefumania watu. Watu wametoka mbio, alafu mtu anapiga ukieni akiomba msamaha na amekwama kwenye sehemu fulani pale. Na yeye anasema nini? Nikauacha mpambano ule kati ya mzimu na mwenye dhamana. Mwenye dhamana ni Salihina, mzimu ni huo msitu. Akasema wewe ndio mwenye msitu sasa, wacha tuone sasa. Hapo kuna kejeli pale au nini?
Pambaneni.
Darau. Na unajibu vipi pale? Unasema nikauacha mpambano ule kati ya mzimu na mwenye dhamana ya mzimu ambao sina shaka ulidumu hadi asubuhi. Kwa hivyo kuna nidaa, kuna kejeli, kuna taswira, kuna tashihisi ama uhaishaji. Kwa hivyo kitu cha kimsingi katika mbinu za uandishi, mwanafunzi aelewe tu methali ni nini, hizo mbinu. Akishajua hizo mbinu atakuwa sawa. Wakati wowote ukipewa mbinu yoyote katika kazi ya fasihi, iwapo unajua mbinu hizi ni mbinu zipi, bila utakuwa na tatizo au utapata jibu. Hauwezi tatizika hata siku moja. Alimradi unajua mbinu. Bora ujue taswira ni nini, ujue tashbihi ni nini, ujue stiari ni nini, ujue kinaya ni nini. Wakati umejua hizi mbinu zote, wakati umepewa kazi ya fasihi, utasoma tu sehemu afu unajua mbinu fulani huwa ni mbinu fulani na hii imejiandika hivi, kwa hivyo hii ni mbinu inarejelewa kitu fulani. Ndio maana huwa naambia wanafunzi siku zote, mimi sifundishi watu mbinu, nafundisha watu kuchambua kitabu. Kwa hivyo ukingoja kwanza nikutupatie mbinu, utangoja sana.
Kitabu.
Swali la mwisho katika sehemu hii linasema kwamba onyesha jinsi itikadi ilivyomwezesha mwenye dhamana ya mzimu.
Jinsi
Na nimesema kitu cha kwanza ujue mwenye dhamana ya mzimu ni nani?
nani?
Ni yule mzee Salihina na wenzake kama akina nani sasa? Bisho. Kwa hivyo onyesha jinsi itikadi ilivyomwezesha mwenye dhamana ya mzimu na wenzake kufanya wanakijiji kuogopa na kuamini mzimu wa Kipwerere kiasi cha kuabudu kwa unyenyekevu na uchaji uliotukuka. Alama ni ngapi pale? Ni alama 8 kama sijakosea. Kwa hivyo nataka hoja ngapi? Hoja 8. Mtazamaji, iwapo haupo makini na swali kama hilo, utaanguka. Kwa sababu kwenye kitabu kuna vitu fulani fulani ambavyo wanakijiji waliamini. Waliamini kwa sababu gani? Maana tunasema neno kuamini, wanaamini kwa sababu hivyo vitu si kweli. Lakini wameishi maisha yao yote kujua kwamba vinafanyika.
Kwamba ni kweli.
Na maana aliyofanya wakajua vinafanyika, mwenye dhamana ya mzimu. Na mwenye dhamana ya mzimu ni nani? Huyo Salihina. Huyo ambaye alikuwa anawaambia kwamba mzimu kuna shetani na mkewe, mzimu sijui kuna nini. Huyo sasa jamaa Salihina na wenzake walifanya wanakijiji wakaamini nini? Kwa hivyo hapa katika majibu yako, kila jibu lazima useme kuamini, lazima neno amini iwepo. Jibu lako likikosa neno kuamini, unachemsha. Asubuhi na mapema unachemsha. Kwa sababu gani nazungumzia hili? Jambo la kwanza, angalia Nini ambacho watu walikuwa wanajua? Watu walikuwa wanajua kwamba shetani na mkewe anatumia vileo. Kwa hivyo wanakijiji waliamini ya kwamba
Shetani,
harufu ya vileo na tumbaku iliyotoka kwenye mzimu ulikuwa ni harufu iliyotumika na nani? Vileo ambavyo vilitumika na shetani na mkewe.
shetani mkeo,
Na ndio maana tumesema kwamba mwenye dhamana aliwafanya wanakijiji wakaamini, wakawa wanaiabudu kwa uchaji na unyenyekevu. Ikawa kwamba mtu anaogopa kuingia katika mzimu, kwa sababu mzimu, kwa alikuwa anasema kwamba mzimu pia inafaa itolewe kafara, na kafara ikitolewa ni mtu mmoja tu alikuwa anatoa kafara, mmoja tu, huyo Salihina. Kwa hivyo kila wakati walikuwa wanaenda pale kufanya nini? Kufanya hivyo haya maswala. Na huyu mtu ambaye ni mwenye dhamana sasa alikuwa anaamini, kuamini kwamba mwanamume na mwanamke walikuwa wakizungumza katika mzimu wa Kipwerere wakati wa usiku. Ukweli tunajua kwamba mwanamume alikuwa anazungumza, hakuwa mwanamume ambaye ni shetani, ni yeye mwenyewe Salihina alikuwa pale na vidoshedosho wa kwake. Vile vile waliamini kwamba ni Salihina pekee aliyekuwa na uhuru na uwezo wa kuzungumza na mzimu wa Kipwerere. Hamna ushirikina ulikuwa pale, lakini walifanya watu wakaamini kwamba kuna ushirikina pale na ni sehemu ambayo ni takatifu, na ni mtu mmoja tu ambaye alikuwa na nguvu na uwezo wa kuzungumza na mzimu wa Kipwerere. Wanafanya hivyo ndiposa watu waogope.
ogope.
Vile nikikwambia kwamba katika kona ile kuna shetani anaishi pale na ni mimi tu nina uwezo wa kuzungumza na shetani. Wajua unaweza ukaamini ikawa kwamba nikikwambia saa 7 usikuje hapo nitakuwa nazungumza na shetani.
Kweli
Unasema saa hizi ni saa 7 nazungumza na shetani, nisiende, naweza kutana na shetani.
nisiende.
Na unakosa kwenda, na kila mtu anajua kwamba saa 7 huwezi kuja pale. Lakini unapata kwamba bili saa 7 yenyewe mimi nafanya shughuli zangu za kiajabu hapo. Lakini nimekufanya ukaamini kwamba hiyo sehemu ina utakatifu fulani. Kwa hivyo huwezi ukakanyaga pale. Na unajua huko kuamini ndio kazi ya fasihi, kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamefanya watu wakaamini vitu fulani katika maisha. Watu hawakuruhusiwa kupita katika eneo la mzimu wa Kipwerere mchana. Saa 7 mchana hukuruhusiwa kupita pale. Na ikawa ni sheria na desturi. Watu wakaamini wakafuata hiyo sheria. Saa 7 adhuhuri hauwezi ukapita katika eneo la mzimu wa Kipwerere. Kisa na maana ni sheria. Nani ameweka hiyo sheria? Salihina. Ndio maana tunasema kwamba Salihina na wenzake walifanya wanakijiji kuamini vitu fulani fulani katika mzimu wa Kipwerere kiasi cha kukiabudu kwa unyenyekevu na uchaji uliotukuka. Siwapatii majibu ya hiyo sehemu. Wanafunzi warende warejelee. Nimekueleza cha kufanya. Nenda kwenye kitabu urejelee vitu vipi vilifanywa na Bisho watu wakaamini. Ni vitu vipi haswa vilifanywa na Bisho? Labda mwelekezi awapatie swali kule juu ndio waelewe. Wale ambao wana simu jamani wapige tu picha, si lazima waandike. Unajua watoto wetu siku hizi nayo shida ni akili sijui inafanya polepole.
Naam.
Achukue tu simu apige hiyo sehemu picha, mzimu wa Kipwerere.
Naam.
Achukue hayo maswali yatamfaa. Atanishukuru siku moja baada ya kufanya mtihani wake wa kitaifa.
Mtihani wa kidato cha 4.
Atanishukuru siku moja. Unajua
Ulisema hivi wakati mwaka jana na swali likaja tulilolijadili hapa.
kila mcheza rembe. Hatari ya pombe.
Na bado ukasema hivi kwamba utakushukuru siku moja.
Baada ya kupewa tathmini hatari ya pombe.
Kwa hivyo mtazamaji makini, huenda ukamshukuru mwalimu baada ya mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4. Ama baadaye ukajutia kwamba kumbe alizungumzia hili.
Naam. Naam. Mtu anadondoa alama 4, umuhimu wa mandhari alama 4. Tumezungumzia umuhimu wa mandhari, fuata tu vigezo ambavyo tumekupatia. Mbinu za kimtindo nimekuambia. Jua mbinu za kimtindo, ukipata pale sasa unachambua, unazidondoa. Kisha sehemu ya 4 nimesema kwamba hiyo sehemu ni sehemu ya kufikiria. Wamesema onyesha jinsi itikadi ilivyomwezesha mwenye dhamana ya mzimu. Mwenye dhamana ya mzimu nimesema ni nani? Ni Salihina na wenzake kama kina nani sasa? Bisho aliyekuwa anakula uroda naye yule. Kuwafanya wanakijiji kuogopa na kuamini mzimu wa Kipwerere kiasi cha kuabudu kwa unyenyekevu na uchaji uliotukuka. Vile vigezo vilivyowekwa vilivyofanya wakaamini ndio majibu ambayo wanafaa kuandika.
Kuandika.
Kwa hivyo majibu yako yanafaa kuwa neno kuamini, kuamini. Wanakijiji waliamini, waliamini, walifanya kuamini, waliamini. Nini waliamini? Wanaamini kwamba Salihina peke yake anaweza zungumza na nini? Mzimu. Wanaamini kwamba mashetani huishi pale na hutumia vile vileo. Wanaamini kwamba haupaswi kupita katika mzimu wa Kipwerere mwendo wa saa ngapi? Saa 7 mchana ama dhuhuri. Na vitu vingi ambavyo walikuwa wanafanya nini? Wanaamini.
Alafu mwelekezi pia awafae swali la pili pia. Wanakili swali la pili. Nadhani tutakuwa tunakomea hapo kwa leo.
Kwa leo
Clara Momanyi wanavyoangalia swali pengine Billy, mimi nadhani nimekamilisha kazi yangu kwa siku ya leo.
Naam, kuna wengi ambao wanazungumza nasi hapo, wanashukuru sana kwa wasema uweledi wa mwalimu, jamani, unatufaa zaidi kwa kuyajibu maswali ya Kiswahili fasihi haswa.
Shukran.
Anasema kwamba kipindi hichi ni bora na kinawafaa wanafunzi na watahakikisha kwamba wanaandikisha matokeo bora katika mtihani wa kitaifa. Alafu kuna mwanadada vile anasema yeye ni shabiki sugu wa kipindi hiki, anasherehekea siku yake ya kuzaliwa leo, anaitwa Charity nani Barasa. Anasema wakati mwingi anafuatilia kipindi hiki, japo alisema mwalimu muimbie, sijui kama utaweza kumwimbia Charity Barasa.
Hajalipia. Mimi masuala kama hayo tunatenda. Akiwa amelipia ndiyo tunafanya, lakini sasa hiyo hajalipia jamani.
Charity Barasa basi, siku njema kuzaliwa. Mwalimu amesema ulipie. Mwalimu ni kukataa tu kuimba, si ati kwamba amelipia.
Nadhani kuna watu wengi walikuwa wamejumuika nasi wengi. Kuna wale ambao walikuwa wanatutazama, kuna wale ambao wanatutazama live katika YouTube pia vile vile wamekuwa wakituma jumbe. Tumepokea jumbe zenu. Hatuwezi tukazungumzia kila kitu ambacho tumezungumzia kwa sababu mmezungumzia kwa undani, kwa sababu tulikuwa pia tupo hewani na tulikuwa tunajishughulisha na swala la kipindi.
Kweli.
Kwa hivyo mjue kwamba si kwamba tumetilia macho pengine pazia hatuoni. Tumeona jumbe zenu zote na tunashukuru kwa kutuunga mkono na vile vile haswa kufuatilia kipindi kwa dhati.
Tunaona ndio.
Naam.
Pengine kuna wale ambao watataka kuzungumza nawe baada ya hapa, pengine watawasiliana nawe vipi tukitamatisha mwalimu?
Watupate kwenye mitandao ya kijamii, nipo katika kila sehemu, Facebook, Twitter, TikTok, Instagram, kila sehemu najulikana kama Brian Witkins, au unipate kwenye nambari ya simu 0712 366 39 kunradhi 32 0712 366 932. Kutoka kwangu nadhani sina la ziada. Naam.
Asante sana kwa niaba ya mwelekezi wangu hapa Hiran Mugaisi, naitwa Billy Gabriel Pale Nyangu. Wikendi kesho vile vile tutakuwa hapa kwenye kipindi kingine cha Dawati la Lugha. Kwa heri mtazamaji.